Lakini pia wazazi wanatamani kujua nani anawapeleka hawa watoto. Sisi kwenye media tunasema tunapeleka watoto wetu nje. Watoto wanajisikia raha wao binafsi kwanza kwa kukutana, halafu wanakuwa na confidence, kumbe siendi peke yangu. Lakini not only that, tume ya vyuo vikuu watakuwepo, wao ndio authority. Tusipeleke watoto kwenye vyuo ambavyo havijasajiliwa, tusipeleke watoto kwenye vyuo bogus, wakirudi nchini watakuwa disqualify. Serikali imetengeneza mfumo, but who know it? Tume wataeleza. Lakini not only that, balozi watakuweko hapa. Kwa ubalozi utasema, tusiseme tu nchi fulani ni racist, balozi wao atakuwepo. Swala la visa sio swala la ombi. Kijana anayepitia Global Education Link amekidhi vigezo vyake, visa ni lazima, yani sio ombi, ni haki yake kwa sababu anataka kwenda kuchukua elimu. Kwa hiyo mabalozi watakuwekwa hapa. Na by the way, kikao hiki sana sijaita watu wote, nimelimit, nimeita few kwa ajili ya university za China na India tu, kwa sababu ndiko pia changamoto nyingi zipo. Lakini not only that, kuna watu kutoka makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani wanaijia nini hapa, watakuwepo kwenye kikao. Kuna issue ya fingerprint, watoto wanaondoka wanaenda nje, hakuna fingerprint. Kwa end of the day, likitokea la kutokea as a criminal, wenzetu wa nje wanaanza kuuliza alitoka kwao msafi? Sasa ukiwa na certificate ambayo tunasema ni certificate of criminal investigation, maana yake cha kwanza cha kujitetea Mtanzania yule ni kwamba nilitoka nyumbani nikiwa msafi, kwa hiyo siwezi kufika nje nikaanza kuwa mchafu. Kwa hiyo hilo jambo lenyewe, hao watu kutoka makao makuu Wizara ya Mambo ya Ndani wako hapa, na sio tu kwamba wako hapa kwa kuja kuongea na wananchi, wako hapa kwa kufanya taratibu hizo. Kwa wanafunzi ambao hawana certificate hizo watasaidiwa hapa kwenye kikao hiki. To be honest, in a batch is very hard kwa sababu kila mwaka tunaenda, na huu ni mwaka wetu wa 11 Global tangu ianze. Ninachoweza kusema wanafunzi zaidi ya 5400 wa Tanzania wamepata elimu ya nje ama wanapata services zetu kwa nje ya nchi. Lakini product hii ndio jambo la msingi. Vijana wetu wanaorudi nchini na qualification, kwanza kwa asilimia zaidi ya 40, tuseme ni asilimia kama 40, wamejiajiri wenyewe na wana create employment wao wenyewe. Lakini la pili, kuna walioajiriwa, sio tu kwa maana ya kwamba wamejiajiri ama wameajiriwa kwenye private sector, kuna walioajiriwa. Mkuu wa wilaya kwa mfano wa Arusha ambaye anatokea Arumeru, Shija Mnyeti, ni mmoja wa watu ambao wamepitia Global. Maana hawa wanakuwa trusted na serikali. Lakini mkurugenzi wa bodi hata ya Posta ni mwanafunzi wetu, ni PhD holder, lakini ni kutoka kwetu, Dr. Kondo. Lakini not only that, tuna vijana TRA, tuna vijana kwa Bakhresa, tuna vijana kwenye makampuni yote makubwa. Lengo la Global sio tukachukue cheti. Cheti kwanza ni lazima, lakini la pili, hicho cheti kinakidhi mahitaji ya knowledge iliyomo ndani ya certificate, ili anapokuja mwanafunzi awe na added value. Na hili ndilo ambalo changamoto kubwa iliyoko nchini. Vijana wanamaliza vyuo vikuu, halafu tathmini ama tafiti zinasema vijana hawaqualify kuingia kwenye labor market. Wasahau wa Tanzania, vijana wanaopitia Global Education Link kwenda vyuo vikuu vya nje wakarudi nchini, halafu wakaonekana hawana added value. Ni lazima wawe na added value, na added value haitokani na ufundishwaji, unatokana na mazingira, facility, ratio ya maprofesa, lab, workshop, industrial training. Hii ndio elimu ya chuo kikuu. Mtoto kabla haja graduate anaanza kufeel yeye mwenyewe kwamba I can fit there. So wewe umwambie utafiti wapi? So swala la kuanza kumtumia document za interview eti asome. No, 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 no. It's a competent. Unafeed nini kichwani? Unamsababisha afeel vipi confidence ya kuweza kujitegemea? This is all what we are creating Global Education Link kwa taifa hili, na hasa taifa hili la viwanda sasa hivi, kwa sababu tuko katika maandalizi hayo. Kwa lazima tuwe tuna vijana ambao wanapokuja vijana kutoka nje, wao wenyewe understand hawa vijana tunawakuta ndani si wa mchezo. Sasa hao wenye technology tuliohamisha kutoka nje wakishirikiana na vyuo vikuu vya ndani, vijana waliotoka hapa, mimi nadhani we can move very quick, na ndivyo pia mataifa ya wenzetu yanavyofanya.
Majina naitwa Lena Sandra Msuya, na mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 20 niliondoka hapa nchini kwenda nchini China kusomea Bachelor of Medicine ambayo inakuwa inaambatana na Bachelor of Surgery. Kwa bahati mbaya form 6 na form 5 sikuisoma vizuri sana, nilikuwa naumwa. Hivyo nilipata division 3 ya 15, lakini haikuweza kunibeba kwenda moja kwa moja kusoma kozi ya udaktari ambayo nilikuwa nataka. Ikanibidi nianze na foundation program. Foundation hiyo nimesoma kwa miezi 8, ina involve physics, chemistry, biology, Chinese, computer na mathematics. Kwa upande wa ufundishaji wao wako vizuri sana, ndio, kwa sababu tukicompare na elimu ya nchini kule wako more open, alafu wana more resources kwamba you can learn more, kwa sababu hapa nchini unajua they are no more, yani resources zipo lakini sio kwamba they are more wide kama zilivyo kule. Nikirudi kwa upande wa Global, nilihangaika sana kupata chuo hapa nchini. Nilikata tamaa. Kaka Abdulmalik Molel ambaye ni mkurugenzi wa hii kampuni alikaa na mimi chini akaniambia, mdogo wangu usikate tamaa, chuo kipo utapata. Na nashukuru nilipata chuo Jiangxi, nikaenda nimesoma na sasa hivi niko on process za kufanya kwenda kuanza degree yangu ya miaka 5 ambayo ni Bachelor of Medicine ambayo inakuwa compared na Bachelor of Surgery. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu mlioko majumbani, karibuni Global, msikate tamaa. Wengine wanaogopa wanasema nitaishije kule nje, lakini everything will just be fine as long as unatambua akilini mwako naenda kusoma, basi you just have to focus on what brought you there. Ufundishaji wa vyuo vikuu vya kule, kwa upande wangu mimi ambaye nimesoma foundation ambayo huku inakuwa ni kama diploma, na kwa baadhi ya form 4 ambao wanaenda kule resources nyingi unakuwa unapewa na mwalimu, alafu kule una access ya internet, you have laptop, there is wifi chuoni, kwa hiyo you are free to search what you are looking for. Sio kwamba unakuwa kama hapa mtu atasema bando nini, no. Kule unakuwa una wifi ya chuo, you are free to search for everything that you want. Labda you want to see the causes of malaria, how has malaria imekuwaje hapa duniani, so you are free, wifi is there and internet access is very good compared to huku, sababu kule wenzetu they are more advanced compared to huku. I'm talking about China specifically.
Niko hapa kwa mwaliko wa Global Education Link kwa ajili ya kujua ni nini wametuitia katika kazi zao au mpango wao ambao kwangu mimi niliupenda, niliona kabisa ni bora. Baada ya kutembelea maonyesho ya vyuo, niliona ni njia sahihi ya kufikisha mwanangu sehemu anayoitaka. Nafurahi kwamba ninaye mdogo wangu. Mimi ni dada wa watoto 9 ambao wazazi wetu walifariki mapema. Mdogo wetu wa mwisho yuko sasa hivi Tokyo, anasoma PhD katika chuo cha Tokyo University, na nilifurahi. Na pengine hiyo ndio imekuwa changamoto au ndio imekuwa msisimko kwangu, nikaona kumbe inawezekana, kwa sababu kutoka familia maskini, familia ya kwetu ambayo mwaka 93 ilichaguliwa kule Bukoba na Benki ya Dunia kuwa familia mojawapo ya mfano, familia maskini. Na wakati huo mimi nikiwa mwalimu peke yake katika watoto wote, hakuna yani mtoto aliyezaliwa na ile familia aliyekuwa ameajiriwa au ana kazi. Kwa hiyo mimi nikawa ninasaidia ile familia kwa karibu, na si muda tu wazazi wetu walifariki na nikashika, lakini mdogo wangu kupitia hapa akawa ameendelea, mwisho akaibukia SUA. Akiwa SUA mwaka wa kwanza akachaguliwa kwenda Tokyo. Amesoma degree ya kwanza Tokyo Agriculture, amesoma PhD na sasa hivi anasoma katika chuo cha Tokyo University akiwa anachukua udaktari.
Acha kuwa na stresi, furahia kupiga simu bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.